Ni zaidi ya kilomita 100 kutoka Mikocheni mkoani Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani wilaya Chalinze katika kijiji cha Funta ambako anaishi mtoto huyu Ibrahim mwenye ugonjwa wa sickle cell ambao mpaka sasa hajawahi kupata matibabu, lakini pia ameshindwa kuendelea na masomo akiishia darasa la pili. Mama mtoto huyu anaeleza kwa mara ya kwanza tangu amzae mwanaye amegundua kuwa ana ugonjwa wa sickle cell mwaka jana.
Ananisumbua, yani karibuni sasa hivi ana miaka kama 7 hivi. Ananisumbua kweli kweli. Na ambaye yani hajawahi kupata tiba yoyote, kwa sababu tulikuwa tunasumbuka, tulikuwa hatujui tatizo lilikuwa linasumbua ni nini. Kwa hiyo mpaka tulipokuja kutambua kwamba mtoto ana tatizo ni mwaka jana, na mwaka huo huo uliofikia tukajua kwamba, tukaambiwa twende tumpeleke hospitali. Ikatokea tukio kwamba la babake kufariki. Kwa hiyo akawa hana msaada wowote. Ni mimi ndo nimsaidia kula, naona na majukumu yote.
Tunafahamu ugonjwa wa sickle cell una changamoto nyingi hasa za damu. Miaka 13 mpaka mwaka jana mnajua kwamba una tatizo la sickle cell. Yaani hali yake na changamoto zake zipoje hasa?
Yani akianza anaanza kuumwa mikono, miguu na yani akikaa siku 3 yani anaishiwa damu kabisa. Ina maana lazima niwe na senti fulani niende nimpeleke kama nikapate, yani akapate matoniki nini ndio apate damu kuingia kidogo, ndo anakuwa na kidogo ana afya mzuri, unamuona anainukia. Lakini bila hivyo yani damu inamwishia kabisa, anakuwa hana damu.
Na kwa hali ya maisha ilivyo sasa, anapokuwa anaishiwa kabisa hiyo damu kutokana na hali yake ya sickle cell. Yaani inakuwaje? Maana miaka 13 na hajawahi kupata matibabu yote ya sickle cell.
Hali yake inakuwa kama Mungu mwenyewe anamulinda kwa kweli. Kwa kweli hali inakuwa ni mbaya, akianza kuumwa kuanzia sasa hivi yani anakuwa na hali mbaya sana. Lakini Mungu mwenyewe anamuepusha kwa kweli.
Pengine alitakiwa awe shule darasa la 6 la 7, lakini hajawahi kwenda shule. Ni kipi hasa ambacho pia kimekwamisha? Ni ugonjwa wake huu ambao unamkuta mara kwa mara au nini hasa?
Sasa katika shule changamoto, alianza shule, tukamwingiza shule ili mradi apate kusoma. Unaona, apate kusoma naye apate akili. Lakini sasa changamoto kilivyokuja shuleni mpaka walimu wakasema bwana huyu atakuwa ni basi, manake tunashindwa sisi. Kwa sababu kila anapoenda shule yani anashindwa hata kusoma. Akianza ugonjwa ndio basi anamrudisha nyumbani, anaumwa kweli kweli. Basi akawa sasa hali yake ndio ilivyokuwa hivyo, ikawa basi wakasema huyu mtoto asisome, atabaki hivyo hivyo, tuangalie maendeleo huko mbele. Unaona, wakaniambia kwamba nimpeleke Bagamoyo na uwezo wa kumpeleka mimi sina.
Kwa hiyo ameishia darasa la ngapi yani shuleni mpaka siku ambayo mara ya mwisho unaambiwa kwamba basi wewe rudi? Aliishia darasa la ngapi?
Darasa alisoma akaishia la pili tu.
Na hali ya malezi ya watoto hao watano ambao uko nao unawalea mwenyewe ipoje hasa?
Ni changamoto ni kubwa sana. Yaani nahangaika huko shamba, niende nikahangaike, kama kuna kibarua nipate sehemu nilime ndio nipate watoto kula. Nihangaike labda kuna sehemu mtu ambaye ameniita bwana hapa nisafishie sehemu hii ndio napata ulaji wa watoto. Lakini changamoto ni kubwa ambaye nilikuwa naye.
Ukiwa kama mama mlezi wa watoto watano, mumewe tayari ameshatangulia, una ombi gani sasa hasa kwa Watanzania katika kuhakikisha kwamba mwanao anapata matibabu?
Hapa nilipo nipo ni mzigo ni mzito na mimi siwezi kuutua kwa kweli, ila nafanya nifanyeje kwamba watoto nimewazaa tumboni mwangu, kwa hiyo nitafanyaje? Kwa hiyo napigana na changamoto yote ambaye nifanye nini ili mradi watoto kula.
Ibrahim, nimekuona kwenye mtandao unasema kwamba hujawahi kupata matibabu ya sickle cell tangu uzaliwe. Hebu niambie sasa hali yako hiyo ya ugonjwa wa sickle cell, unapitia changamoto gani hasa?
Naumwa sana ugonjwa wa sikoseli, miguu, mikono, mbavu, kiuno, mgongo. Ndio maana nikaamua kuomba msaada.
Na ni maumivu ambayo umekuwa ukiyapitia kwa muda mrefu.
Toka na miaka 3.
Unatamani kusoma, kuendelea na masomo kama zamani? Unatamani kuwa nani baadaye ukiwa mkubwa?
Kama utapata nafasi ya kusoma.
Mwalimu.
Unaposhinda nyumbani unaumwa tu, shuleni wamekurudisha kwamba mpaka upone, lakini wenzako unaona wanaenda shule, unajisikiaje?
Najisikia vibaya tatizo. Mimi masomo yanaweza nikajisaidia mie mwenyewe nikiwa mkubwa.
Kwa hiyo unapoyakosa unakuwa unaumia. Unaweza kucheza kama watoto wengine wanavyocheza?
Hapana, nikicheza tu basi miguu inaanza, kiuno, mgongo.
Kwa hiyo kitu gani hasa unafanya kuanzia asubuhi ile ukiamka mpaka usiku yani? Wewe ni unakaa tu au? Basi. Hauwezi kuchota maji, hauwezi kunini.
Siwezi.
Kila siku enda kwa Mungu.
Yaani kuna kipindi na kama nafagia tu basi.
Hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kufanya. Na wewe mwenyewe unapenda mbali ya kusoma, pengine unapenda michezo gani? Ambao ukiona watoto wenzako wanacheza unatamani.
Mpira.
Na unafuatilia mpira. Unampenda nani? Unampenda nani kwenye mpira? Na unapenda timu gani?
Yanga.
Yanga. Ombi lako sasa.
Naomba nisaidie matibabu, nisaidie masomo, nipate kuinua familia yangu. Hapo baadaye nikishasoma, nikishapata mtaji wowote nisaidie familia yangu.
Ni vipi hasa ulikutana na mtoto huyu mpaka ukaamua kumrekodi ile clip yake na kuamua kututumia kwamba kuna mtoto anahitaji msaada?
Mimi ninajenga huku, nina shamba. Kwa hiyo siku nilivyokuja shamba, sasa nikawa nafuata mahitaji dukani. Kwa hiyo nikapita hapa. Nilivyomwona tu ile hali, yule mtoto alikuwa amelala chini. Kujaribu kumuuliza akasema mimi nina shida. Mimi nilihisi kwamba labda ni tatizo la moyo. Akanambia nina shida ya sickle cell. Nimepata matibabu? Akasema hapana, kwa sababu hali yetu ni duni. Basi nikajaribu kurekodi ile clip na kutuma kwa wadau mbalimbali ili kuweza tuone namna gani tunamsaidia mtoto. Kwa kweli familia yao ni duni mno. Kama ulivyosikia, mlo ni mmoja. Na si familia hii tu, nimejaribu kupeleleza karibia wakazi wengi wa eneo hili. Chakula wanakula saa 11 jioni. Wakila 11 jioni ni mpaka tena kesho pamoja na watoto. Na nikajaribu kufuatilia shughuli anazofanya huyu mama. Kwa mfano sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Anasema mavuno waliopata ni machache sana, gunia la kilo 50 tu ndile ndo amepata mahindi. Kwa hiyo mama anajishughulisha na kukata mkaa. Akate mkaa auze ndo watoto waweze kula. Kwa hiyo hali ni mbaya kama mlivyoiona. Kwa hiyo mimi nilichukua naomba kwanza kuna kile chama cha watu wenye sickle cell. Kama tunaweza tukamsaidia na yeye akaunganishwa kule ili aweze kupata matibabu. La pili, aweze kwenda shule. Na la tatu ni namna gani kuinua hii kaya. Ni maskini, yani ule umaskini uliopitiliza. Sasa hebu angalia mtoto kama huyu anakula mlo mmoja, na kuna wengine wadogo kama ulivyoona wanakula mlo mmoja. Ndio maisha waliozoea. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza tukaboresha mazingira yao na kuwapatia kitu ambacho kitawaongezea, kitawapa kipato kwa siku ili waweze kumudu maisha yao.
Ibrahim ana changamoto sio tu ya ugonjwa wake ambao unamkabili, lakini pia hali ya maisha yao ni ngumu. Nyumba unayoona hapa sio ya kwao ambao wamejenga wenyewe. Nyumba hii ni kwamba wamepanga kwa kodi wanalipa kwa mwezi shilingi 10,000, lakini kuna wakati pia wanashindwa. Unaweza msaidia mtoto huyu kupitia namba 0678 340 503.